Tuanze kwanza kwa kushukuru sana uongozi wa mkoa na Wizara ya Kilimo pamoja na wizara nyingine zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinashiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane, kwa kuona kwamba na mimi wanishirikishe niwe sehemu ya kuona kinachoendelea ni nini. Lakini la pili, niwapongeze sana mkoa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya mpaka sasa kutengeneza eneo hili la Kikambiti kama sehemu ya maonyesho ya Nane Nane katika ukanda huu wa Mashariki, maana mikoa ya Mara, Shinyanga na Simiyu. Eneo ni kubwa la kutosha, lakini mimi ningewashauri tu zidi kulikuza, kwa sababu tunavyokwenda huko demand hii ya maonyesho itazidi kukua. Kwa ekari 105 zilizopo leo, muone kama tunaweza tukapata zaidi kidogo, ili kuweza kutoa fursa kwa maeneo kwa shughuli nyingine zote kuweza kufanyika. Lakini la tatu ambalo kwangu ndio muhimu zaidi ni kwamba na mimi nimekuja kwa sababu nilialikwa kwa ajili ya jukumu mahususi kuja kufungua mkutano juu ya kilimo biashara. Sasa hilo ni eneo kwangu la kawaida, kila nitakapopata nafasi nitalifanya tu. Lakini kwa maana maonyesho haya na mimi nimekuja kama mwanafunzi vile vile. Nitakuja kuona mambo gani yanaonyeshwa hapa kupitia sekta zetu na maeneo ambayo kwa hali halisi ninayojua mimi hapa zaidi itakuwa ni masuala ya uvuvi, kwa sababu tuko karibu na Ziwa Victoria. Kwa nitatamani kuona ni kitu gani kinaendelea ili tuweze kutumia fursa kubwa tulio nayo ya Ziwa Victoria katika eneo hili na ukanda huu wa maonyesho. Lakini kingine of course itakuwa ni masuala ya mifugo, sababu eneo hili vile vile wana mifugo mingi. Kwa hiyo kama mwanafunzi wa eneo hili na mimi nitataka kuona hasa ni kitu gani kiko katika maeneo hayo, ukiondoa mazao mengine ya kawaida ya kilimo ambayo yapo. Lakini rai yangu nilikuwa naambia viongozi wangu hapa, naambia waziri na uongozi wa mkoa, mimi nikikaa naona bado hatujalitendea Ziwa Victoria haki, hatujalitumia inavyotakiwa. Sasa ukitaka tulitumie vizuri, bado mimi ningetamani sana ufugaji wa samaki ambao hauathiri sana mazingira ya Ziwa Victoria, ambao unatumia sasa hivi wanaita siku hizi cages, ungesaidia sana, na ule madhara yake sio makubwa. Lakini pili, sasa wajamaa najua atagombana na NEMC kidogo, lakini mimi nimetembea vinchi vingi kidogo. Tuna ziwa hili kubwa, maeneo mengi yanayozunguka ziwa hili ungeweza ukawa na mfumo wa mabwawa ambayo yamechimbwa, maji ya bure kutoka Ziwa Victoria yatamiminika yenyewe, wananchi wakawa wanafuga pale samaki kwa raha zao, hawana haja ya kwenda kugombana na Waziri Mpina kule kwenye maziwa. Miezi 6 unavuna, ukitengeneza vizuri utakula samaki kila mwezi na unaweza ukauza samaki wengi tu. Mimi nimeanza kujaribu pale Zuzu, siku hizi napaita Nzinji sababu jina ile inanikorofisha kidogo. Nilichokiona pale kizuri, bwawa moja tumejenga pale, wananiambia unaweza ukaweka vifaranga vya samaki mpaka 2500. Ukiweza kuwakuza wote 2500 ndani ya miezi 6 7, kwa kilo moja Dodoma shilingi 10,000, kuna milioni 25 kwa bwawa hili moja. Sasa mimi nimepiga mabwawa yangu pale 6. Hivi kweli sijakaa mahali pazuri hapo na ustaafu wangu? Shauri yenu, mtaniona nang'ara hivi kumbe samaki. Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Haya.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.